Mambo vipi mwanamichezo? Ni mara baada ya Dar es Salaam Africa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union katika uwanja mgumu wa Mkwakwani Tanga, mechi ambayo ilikuwa ngumu sana kwa wananchi licha ya kuwa waliondoka na alama zote tatu. Jemedari Said bin Kazumari Mtipa na wachambuzi wa soka wengi wameibuka na kusema kwamba Khalid Aucho katika tukio hili, kama unavyotazama hii picha, alistahili kadi nyekundu kwa kumpiga kiwiko Ibrahim Ajibu Migomba, na tukio ambalo limeleta taharuki katika mitandao ya kijamii, tena hasa kwa wachambuzi wa soka la Tanzania wakikomalia kwamba Dr. Khalid Aucho alistahili kadi nyekundu. Jemedari anasema no way. Emmanuel Mandembwa ambaye alikuwa ni mwamuzi wa mchezo wa jana, kama anaangalia hii tukio kwa utulivu na akajiona ye mwenyewe anastahili kuwa mwamuzi wa ligi kuu halafu wa FIFA. Najiuliza kama mwamuzi wetu huwa wanajipata na wanajipa saa kuangalia madudu yao baada ya mechi, wakiangalia wanasemaje wao kwamba wako poa au? Hawa ndio waamuzi ambao bodi ya ligi walitoa maelezo kupita afisa habari wao, wakasema eti wanachezesha uzuri sana na wamekuwa bora sana msimu huu. Tuna safari ndefu sana ya wachambuzi wa soka la Tanzania. Tukio hili dokta wa mpira Khalid Aucho, kiungo wa Young Africa ambaye amekuwa na msaada mkubwa na anapelekea timu yake kupata matokeo chanya, na jana amehusika kwenye tukio ambalo limezua taharuki kwa wachambuzi wa soka la Tanzania wakidai alistahili kupewa kadi nyekundu. Swali langu mimi ni moja tu. Alichokifanya Khalid Aucho kwa Ibrahimu Ajibu Migomba ndicho hicho ambacho kilifanywa kwenye tukio la Ibrahimu Ajibu Migomba na Jezi Dukapere Moloko. Kama ulitazama mechi, basi hilo tukio kuna sehemu uliliona. Ajibu Migomba pia alimpiga kiwiko Jezi Dukapere Moloko na Ibrahimu Ajibu hakuonywa hata kwa kadi ya njano, lakini wachambuzi wameamua kukaa upande mmoja wa kumsemea Dr. Khalid Aucho kupata kadi nyekundu, wakisahau pia Ajibu alifanya kitendo hicho hicho kwa mchezaji wa Young Africa Jezi Dukapere Moloko. Lakini pia kuna tukio ambalo Msonda alipigwa ngumi na mchezaji wa Coastal Union. Tukio hilo watu wamepiga kimya. Je, huu ni aina gani ya uchambuzi ambao unafanywa na wachambuzi wa soka la Tanzania?